Juhudi za Mr. Scandal bana kwa muda huu hapa zimefika patamu baada ya kupata taarifa kamili na ukweli kuhusiana na kutekwa kwa Amaila. Sasa amepata ukweli na amejua kitu gani kinachoendelea kuhusiana na Amaila na nani aliyemteka na kwa nini amemteka. Kwa hiyo ukija kuangalia katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, moto umewaka katika siku ya leo, na tunakumbuka kabisa Amaila hatujui alipo. Kwa hiyo Kulfi pamoja na Mr. Scandal wakishirikiana kwa pamoja wakiwa na nia ya kumpata Amaila imefika patamu kweli kweli na kupata ukweli wote na uondo mzima. I say imekuwa patamu na imezidi kuwa patamu kweli kweli. Fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili kupata reaction, uchambuzi fulani hivi ili kuendelea kupata mambo fulani hivi matamu kinoma noma. Kwa hiyo tunakukaribisha katika channel yetu, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn on notification, usipitwe na reaction ambazo tunazitoa katika chaneli yetu. Sisi tunachambua, pia tunakupa ujumbe wa siku. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yamezidi kwa matamu. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja episode iliyopita, tunaona masuala mazima ya Mr. Scandal kwa juhudi ambayo alifanya hapa na pale kuhusiana na kumtafuta Amaila, kwani alikuwa anahisi kabisa kwamba aliyemteka ni baba yake na Lovelyn au babu yake na nani na Amaila. Kwa hiyo ukija kuangalia baada ya kufanya juhudi za hapa na pale, akavizia sehemu husika akinyemelea kwa silent, nazungumzia bila kusikika kabisa, na kuingia katika swala zima la kupeleleza bana. Akawakuta nani? Alimkuta Jimmy pamoja na babu yake na nani na Amaila bana, wao wakiwa wanapiga stories hapa na pale, kwa sababu wao wanaonekana kama vile ni watu ambao wanafahamiana. Sasa wanafahamianaje? Tunaona babu Amaila bana akiwa anamuuliza Mr. Jimmy kwamba Amaila yuko salama. Anauliza kwa sababu yeye kama vile amekuwa na wasiwasi na vitu ambavyo vinavyoendelea. Basi Jimmy akiwa anacheka kwa furaha sana na kumwambia bana, usiwe na wasiwasi, mtoto wa Amaila yuko sehemu nzuri na sehemu salama, kwa hiyo kuwa makini tu na tutekeleze swala ambalo tulilopanga, na maanisha mpango wetu uendelee. Sasa Mr. Jimmy mpango gani huo? Kumbe Scandal bana alikuwa kwenye dirisha na akichungulia kabisa na anasikiliza maneno yote ambayo anazungumza bwana. Kumbe na babu yake na Amaila anahusika kumchukua Amaila. Si ni hatari kinoma noma, mambo yakazidi kuwa makali kinoma noma. Kiuhalisia moto umewaka katika Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona bana baba yake na Lovelyn ameshiriki swala zima la kumteka Amaila, huku Jimmy akiwa na mpango wake kabambe. Sasa tunaangalia mpango gani huo na wameuficha. Kwa hiyo ukija kuangalia Mr. Scandal amestajabu sana kuona swala zima ambalo linaendeshwa na baba yake na Lovelyn, kwa sababu yeye kama yeye hakutarajia kabisa kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Kumbe kumfilisi kote, kufanya vitu vyote ambavyo vinavyoendelea kuhusiana na maisha yake na babu yake na Amaila anahusika. Kwa hiyo ukija kuangalia moto umewaka kinoma noma, ametembea na akaona vitu vingi sana katika siku ya leo. Amezungumza vitu vingi sana na alifikia stage hata kuvunja heshima kwa babu yake na Amaila. Kiuhalisia mambo yakawa hivi. Basi akazidi kuzungumza Jimmy na kujitapa kinoma noma kuhusiana na swala zima la kumfilisi Mr. Scandal na pale walipofikia. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unazidi kuwaka katika Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona Mr. Scandal bana hakuvumilia, akaamua kufungua dirisha tena kwa kasi kubwa sana na kuanza kuwaongea nao. Kuanza kuongea nao kivipi? Kujibizana bana, mambo yakawa hivi. Tunaona wao kama vile wanaanza kuruka, kwa sababu tunajua tena watu wenye pesa wanaruka tu, kwani anafanyaje? Basi akaruka kimtindo ule pale, basi mambo yakawa hivyo, mambo yakawa moto kweli kweli. Na tunaona bana swala zima ambalo amepewa Mr. Scandal ambalo ni nzito sana ili kumpata Amaila. Jambo gani hilo? Jambo bana ni kumuua waziri. Waziri sasa unamuua ili umpate mtoto. Basi mambo yakawa hivyo, ni moto kweli kweli. Tunaona Mr. Scandal akapewa jukumu na kuambiwa kabisa kwamba yeye ana uwezo wa kutekeleza lile shambulio, kwani yeye anaaminika sana. Anaaminika na nani? Na anaaminika na waziri. Kwa ukija kuangalia kwa upande wa Mr. Scandal, baada ya kupata information nzima kuwa mtoto yuko wapi sasa, lakini amepewa target kwamba amuue nani? Amuue waziri ili mambo yaende vizuri, ili yeye apatiwe mtoto. Kwa ukija kuangalia sekeseke ambalo anampitia lote, sekeseke ambalo amefanyiwa.
Kufilisiwa Jimmy pamoja na baba yake Amaila, babu yake Amaila ameshiriki. Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka aise katika tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajewala, moto unawaka kinoma noma. Kwa hiyo ukija kuangalia amepewa jukumu la kumuua waziri. Sasa atatekelezaje na wakati yeye swala zima la mauaji hajawahi fanya hata siku moja? Kwa hiyo ukija kuangalia moto unawaka kinoma noma katika Kulfi Kumar Bajewala. Tunaona Mrs. Scandal juhudi zake zimezaa matunda, lakini matunda yenyewe yamekuwa magumu kweli kweli hata kuyameza. Yamekuwa ni matunda ndimu. Ndimu kwa vipi? Amekutana na watu ambao ni mashine, watu ambao ni hatari kweli kweli kwenye swala zima la majibizano. Tunazungumza kushindana katika mambo mbalimbali, hata kiserikali zaidi. Ni hatari. Sasa Mrs. Scandal anarudi nyumbani akiwa na mawazo makubwa sana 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 sana, na tunaona akiwa na Kulfi Kulfi akiwa naye pale amezungumza naye. Tunaona Kulfi bana ni mtoto ambaye kidogo anatoa faraja sana kwa upande wa Mr. Scandal, kwani ameonekana Mr. Scandal akiwa katika hali ya mawazo sana. Kwa hiyo Kulfi naye anazungumza maneno ya faraja na kumpa faraja baba yake mzazi. Kwa hiyo ukija kuangalia mtoto Kulfi bado ni mtoto ambaye anamjali sana baba yake kwa maneno mazuri mazuri. Unajua tena mtoto mwenye roho nzuri basi akosi mambo fulani hivi matamu kinoma noma. Kwa ukija kuangalia Kulfi anazidi kumpa faraja baba yake na mambo yakawa hivyo. Lakini Kulfi na yeye akaanza mambo ya kupeleleza, anataka kupeleleza na kujua swala zima la Amaila yuko wapi na kutaka kumkomboa, kwani baba yake kashapewa shughuli nzito sana ya kutaka kumuua waziri. Sasa je, atafanikisha? Lakini Kulfi anatumia akili yake binafsi. Nadhani mtoto huyu hapa ni mtoto mwenye ustaarabu sana, anapopata jambo ambalo linakuwa linakera, basi yeye kama yeye akawa ameanza kutafuta nafasi nzuri ambayo inaweza kumfikisha kumaliza masuala mazima. Lakini alipokuwa ameingia kwenye jengo lile pale, jengo la ukumbi ambalo lilikuwa lina mkutano mkubwa, basi akakutana na ulinzi mkubwa. Ulinzi mkubwa, lakini mtoto Kulfi alikuwa amejibadilisha, amevaa vizuri kabisa kama mtoto wa kiume, huku ametupia kamiwani fulani hivi amazing noma noma. Basi ilikuwa ni ngumu sana kumtambua mtoto yule pale, aliingia paka ndani. Sasa bahati mbaya bana, alikuwa katika wakati mgumu sana baada ya kusogelea spika bila kujua kwamba wataanza kuzungumza. Basi walipoanza kuzungumza, ile kelele ilimwasili sana na akaanguka chini na kumwangukia Mr. Jimmy. Basi walitazamana kinoma noma na Mr. Jimmy, lakini yeye alikuwa kashamtambua Mr. Jimmy, lakini Mr. Jimmy ilikuwa ni ngumu sana kumkumbuka yule mtoto, basi akufuatilia sana. Sasa kitu kingine bana ni kuhusiana na swala zima ambalo linaloendelea kwa upande wa nani? Lavrin bana naye bado anasekeseke la hapa na pale na kutaka kutoroka, lakini imekuwa ngumu, imekuwa mbinde kweli kweli. Mambo yamezidi kuwa magumu kwa upande wake, na yeye akiwa anatafuta njia mbadala na kutaka kutoroka jela. Jela sasa atatorokaje? Lakini ukija kuangalia ni mpango wa baba yake. Kwa hiyo ukija kuangalia mambo yamezidi kuwa magumu sana kwa upande wa Lavrin, lakini kwa stage ambayo imefikia kwa uchache tu, kama vile uchache fulani hivi, ili aweze kupata nafasi ya kutoroka. Kwa hiyo ukija kuangalia Mr. Scandal bana amepea jukumu hilo hapo, na Mr. Scandal yeye pamoja na Kulfi ni watu ambao wanafuatilia kweli kweli swala zima la kumkomboa Amaila. Na Kulfi kaingia, na tunajua mtoto Kulfi ni mtoto ambaye ni mjanja mjanja, na kweli walianza kama vile kumshtukia, lakini akachenjesha maneno, akaweka maneno ambayo kidogo yakamchanganya Mr. Jimmy. Sasa tunaangalia Mr. Scandal kagundua kwamba anayemtafuna ni mtu wa karibu ambaye ni baba yake Lavrin. Basi tunakuja tunagundua simulizi hii hapa au tamthilia hii hapa, movie hii hapa. Basi tunagundua moja kwa moja kwenye, tunaenda moja kwa moja kwenye ujumbe. Ujumbe upo vipi? Ujumbe uko hivi: kikulacho kinguoni mwako. Basi tunamaanisha Jimmy pamoja na baba Lavrin ni kitu kimoja, na mtu wa karibu kwa Mr. Scandal ni baba Lavrin. Sasa baba Lavrin bana ni mtu ambaye ndo anafanya vitu vyote hivyo mpaka kufikia stage ya kufilisiwa kwa Mr. Scandal. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo adui Hatokei mbali, adui anatokea karibu. Mtu aliyempa information zote kuhusiana na mambo yake ambayo yanahusiana na yeye ni Baba Amaila, Babu Amaila pamoja na Lovelyn. Kwa hiyo ukija kuangalia wao ni kama vile watu ambao wamehusika sana. Kwa hiyo ukija kuangalia mtu ambaye anaweza kukusaliti ni mtu wa karibu. Kwa hiyo ni kuwa makini sana na watu wa karibu, si kusema kukaa mbali nao, bali ni kuwa makini. Kwani tunaona mtu ambaye amembadilikia Mr. Scandal ni watu ambao ni wapendwa wake kabisa, na maanisha alikuwa anaishi nao na anawafahamu vizuri. Kwa hiyo ukija kuangalia Kulfi ni mtoto mzuri, lakini kuna watu ambao wamemnyima furaha sana Mr. Scandal. Kiuhalisia tunamuona ni Lovelyn pamoja na baba yake, wao wote ni watu wa karibu kwa Mr. Scandal, lakini wamebadilika kuwa watu wabaya. Mambo yamekuwa hivyo. Kwa hiyo ujumbe wa leo tunazungumzia kwamba mtu ambaye anaweza kukuzuru ni mtu wa karibu. Kwa hiyo ni kuishi nao kwa makini basi kama ilivyo. Basi tunaenda moja kwa moja, tufanye kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, subscribe now, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na simulizi na mambo fulani hivi amazing kinoma noma. Tunachambua, tunakufanyia reaction. Fanya kusubscribe now ili usipitwe na uhondo huu. Karibu sana M6 Media. Asante. Sisi ni wazee wa tamthilia tu, mambo kama hayo, mambo ni moto, mambo ya nyuma kapeti, mambo ya maisha ya wasanii wa tamthilia. Karibu sana M6 Media. Asante.